Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya. Karibu sana. Leo ni siku nyingine njema kabisa, siku ya Alhamis ya Machi 14 ya mwaka 2019. Na kama ilivyo kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia kilichojiri leo kwenye magazeti haya mawili, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno mutribu. Maana neno mutribu ni mpiga vyombo au mwimbaji katika bendi ya muziki wa taarab. Hiyo ndio maana ya neno mutribu, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News, kurasa wa mbele una habari mbalimbali, kubwa kabisa ikiwa ni washirika wa maendeleo watoa asilimia 69 ya misaada na mikopo walioahidi. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News, ikifuatia na habari inayosema Tanzania Urusi kusaini makubaliano ya tume ya pamoja ya ushirikiano. Undani wake utaupata kwenye gazeti hili. Na serikali yagawa bure pembejeo kuchochea uzalishaji wa korosho, pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Huku mradi wa shilingi bilioni 80 kupambana na sumkuvu ukizinduliwa. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma, uwanja wa kisasa kujengwa Dodoma, watarajiwa kubeba mashabiki zaidi ya 100,000, kuwa mkubwa Afrika nzima. Ni habari ambayo utaisoma pia kwenye gazeti la Daily News. Na Simba yaendelea na zoezi la nguvu tayari kuwakabili AS Vita. Tanzania yaanza vibaya michuano ya vijana ya ubingwa Afrika, yashika nafasi ya 12 kati ya nchi 13. Pia ni nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Na mfungaji bora wa ligi kuu kutoka Mwadui FC ana matumaini ya kucheza Stars licha ya kutochaguliwa kwenye timu hiyo, kwenye timu itakayocheza na Uganda wiki ijayo. Ni habari za michezo hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema wahisani wachangia asilimia 69 ahadi ya bajeti. Ni kubwa kabisa hiyo, lakini nyingine ni miradi ya kimkakati ya paisha Tanzania kuelekea viwanda. Lakini pia Profesa Lipumba ashinda mara ya 5 wenyekiti CAF, ni nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na Lindi tajiri wa madini ya kutengeneza ndege, pia ni habari nyingine ambayo utapata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, Simba wapewa neno, lakini pia Yanga kuwafuata Lipuli bila nyota kibao. Amunike yamtia hasira kiboko ya Kagere, Makambo ni nyingine pia utaisoma hiyo. Drake amtenga Michael Jackson kwa namna gani utasoma pia kwenye gazeti hili. Na Ronaldo afanya maajabu tena ni habari nyingine pia ambayo ni ya kimataifa ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utahabarika kwa habari hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kama haujasubscribe fanya hivyo ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.